Kama mnavyojua mwaka jana tuliachia mini tape yetu mpya ambayo ilikuwa inaitwa Kitimoto, na tulifanikiwa pia kufanya event ya launching Dodoma, lakini nilipromise kwamba hii launching na tour hii itaendelea kwenye mikoa mingine, na sasa hivi tunaelekea MWANZA, lakini mini tape hii imepangiwa kuwa launched ama kuwa kulonchiwa kwenye mikoa mitatu. Tulianza na Dodoma, kwa hiyo tunaenda MWANZA tarehe 5 na itafanyika pale Kaski, lakini vile vile tutaenda ARUSHA pamoja na MBEYA. Kwa hiyo leo nimewaita hapa kuwaambia tu kwamba tour ilianzia Dodoma na sasa hivi tuna mwendelezo wa Kitimoto mini tape tour, tunaenda MWANZA tarehe 5, alafu utafuata mkoa wa ARUSHA, baadaye utafuata mkoa wa MBEYA, alafu baadaye kabisa mwisho kabisa tutamalizia Dar es Salaam. Na siko peke yangu kwenye kulifanikisha hili, nina partners ambao wananisupport kwa namna ya kipekee kabisa. Tupo na A Digital ambao hawa ni kama main sponsor wa shughuli yote hii, lakini vile vile tupo na EF Outdoor pamoja na Precision Air na Kaski, kwa maana ya kwamba tutakuwepo MWANZA tarehe 5. Kwa kusema hayo, nafikiri hakuna sehemu nimebakiza, niwakaribishe kama kutakuwa kuna maswali ili tuweze kwenda sawa.
Elezea wasanii wa MWANZA.
Yeah.
Hongera kwanza kwa hiyo. Naitwa Jema kutoka DSM TV. Natamani sana kufahamu kwa nini imekuja MWANZA kisha ARUSHA na MBEYA, wakati tuli expect kwa sababu G NAKO ni mzaliwa wa ARUSHA, baada ya MWANZA, baada ya Dodoma.
Ilibidi iwe ARUSHA, lakini namna ambavyo show ya ARUSHA ilipopangwa kufanya ilibidi ije baadaye after MWANZA, kwa sababu kuna namna ambayo show ilibidi ifanyike na ndo imechelewesha kidogo mipango ya ARUSHA, lakini ARUSHA itakuwa next.
Kama hivyo kupitia hiyo project, vitu gani vikubwa ambavyo tuvitegemee kuviona utavifanya kwenye mikoa?
Kwanza kabisa ni project, kwa sababu G NAKO ni brand ambayo inaenda kuwa brand kubwa na tupo kwenye njia ya kuitengeneza hiyo brand. Kwanza kwa hiyo ni project, lakini la pili lazima tu make sure kwamba tunarudisha kwenye jamii, kwa sababu jamii imekuwa na sisi muda wote, na vingine I think vitatokea tukiwa tunaendelea kwenye hii project. Lakini kwa kujazia tu, kuna wasanii wenzangu ambao watanisindikiza kwenye hii project MWANZA, ambao ni Lunya, Country Boy pamoja na Mimi Mas na Billnass. Sijapata wasaa kuwa nao hapa leo, lakini nipo kwa ajili ya kuwawakilisha na wote wameridhia kufanya kazi na mimi na tutakuwa nao pamoja MWANZA.
Sijasikia list ya weusi au weusi sasa wapo kwenye
Weusi hatuendi nao MWANZA safari hii, labda kwenye
Sawa, mimi niomba niulize swali langu. Hilo ilikuwa ni kama bonus. G NAKO, mimi kuna siku moja watu walikuwa wanapiga story, ni mtu wa kuanzisha vitu alafu baada ya miezi miwili mitatu vinapoa, kama sio kuyeyuka basi vinapoa. Never Regular. Tulianzisha, tulikuwa na moto sana. Nahisi nakumbuka tulifanya mpaka zile za kama nyama choma fulani hivi beach nini, kama biashara fulani ya kiaina hivi ya unyamwezi sana.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku hatukuisikia tena.
Ile ilikuwa inaitwa Twenzetu Mnadani.
Yes, wenzetu mnadani, yes.
Okay, ile ilikuwa ni kama venture ambayo ilikuwa Never Regular pamoja na makampuni mengine.
Yeah.
Kwa hivyo ilipotokea janga la corona ilibidi tuisitishe kwanza, kwa sababu ilikuwa ni swala ambalo linaleta mikusanyiko, ilibidi tulisitishe. Lakini Never Regular kama Never Regular ni kama unavyoiona hapa, biashara bado inaendelea. Utaona mimi nimepiga Msigwa pamoja na Jimmy wamevaa Never Regular, biashara bado inaendelea kama kawaida. Products zinapatikana Kariakoo, BHK kwa jumla na rejareja.
Kuna wakati nikiwa na picha ya G NAKO akiwa na Jux, wote wamevaa, yani wanawasilisha kwamba tuna brand zetu, lakini tunahisi hizi brand hazigongani.
pamoja na kuwa zinawasilishwa kupitia nguo za watu wote. Hicho ni kitu ambacho umekipanga ama kilitokea tu automatic kwamba G alikuja na Never Regular, African Boy akaja na African Boy yake, mkakutana kwenye picha ya pamoja?
Of course, mimi na Juma wote ni watu ambao tunapenda mavazi, na plani kubwa ni ku make sure kwamba at least 30 mpaka 50% ya watu wanavalishwa na brand za nyumbani, na tuna hakika hilo linawezekana kwa sababu watu wenye uwezo wa kufanya hilo tupo, na ndio kama hivyo unavyoona mchakato umeanza. Kuna brands mbalimbali ambazo zipo, kuna Born to Shine, kuna Style Your Soul. Kwa hiyo sisi tunaona hili swala linawezekana kama vile ambavyo zipo brand nyingine za mataifa mengine.
Kwa lengo sio kupambana mtu brand yake iende mbele, ni za nyumbani ndio ziwe zinatumika nyumbani.
Definitely.
Sawa, mimi nataka kuongezea kwenye Mintech. Tumeona mapokezi yalivyo kwa Tanzania na kwa mashabiki zako in general kuhusiana na Kitimoto, na wewe pia umeliona kama msanii. Sidhani kama ulikuwa una expect yawe hivi au basi ulikuwa una expect yawe madogo lakini yakawa makubwa sana. Moja ya project ambayo itakuwa inaitangaza hii Mintech ni kufanya hizi show, hizi tour za mikoani na nini.
Yes. Yes.
Baada ya kuona mapokezi ya hii Mintech yetu ya Kitimoto, nini ambacho nahisi utakifanya kingine zaidi ya hizi tour, au baada ya kumaliza hizi tour za mikoani tunatulia, tunaendelea kusubiri albamu au nini?
Kuna vitu vingi, lakini kwa sasa tumefocus na tour kwanza, lakini album kama nilivyo promise, album ipo na album imeshakamilika. Tuko kama 95% kuwa finalize. Kwa hiyo maybe tukishamaliza tour naweza tukaja tena tukazungumza kuhusiana na swala la album. Maswali yadondoke. Kwenye wasanii pale mlimpata vizuri eh?
Kwenye wasanii tumekupata, lakini hao wasanii kama ambao umeweza kusema kwamba weusi wataenda mkoa mwingine, na najua tu watakuwa Arusha huko na vitatu. Sina uhakika. Lakini kwenye hiyo mikoa mitatu hao ambao umetutajia ndio watakuwepo wao, na kwa nini hatujasikia jina la Singeli labda hivi au hawaendani na hiyo
Kwa sababu hii ni tour ambayo inaenda kwenye mikoa mbalimbali, so hopefully kila mkoa unakuwa na hitaji lake husika. Unaelewa? Kwa hiyo wasanii wengine pia watapata nafasi kuwepo kwenye mikoa mingine na tutawatangazia.
Kwa hiyo kwa Mwanza wategemee mtu kama Fid Q, Young Killer.
Hapana, hao niliowataja ndio ambao nitakuwa nashirikiana nao kwa Mwanza.
kwa Mwanza? Tegemee kuwaona watu kutoka King Music labda Wasafi.
Yaani hilo ni swala ambalo linawezekana. Unaelewa, ni swala la kimaongezi. Kwa hiyo ni swala ambalo linawezekana. Sidhani kama between wasanii kuna swala ambalo linashindikana.
Mimi nadhani ulijibu swali langu, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Niliona tu niishie hapo, nisiingilie sana. Wakati unazungumzia hii ni project, ina vitu vingi na unaingia kwenye mikoa. Kuna mashabiki sasa hivi wamekaa, baadaye watakaa kuangalia kwamba G Nako anakuja hapa, pia kutakuwa kuna bonge moja la show pale Kasri. Lakini kuna kitu ambacho mimi ambaye sitoweza kwenda pale Kasri, natamani kwenda kwenye hicho kitu kingine ambacho labda utaenda nacho Mwanza, hujatuambia nini, au tukifika tunaishia hotelini baadaye Kasri.
Msigwa labda anaweza kalizungumzia hili.
Okay, I think kuna vitu, swali zuri sana Simple ameuliza na ambalo wakati mwingine maybe kwa watu wengine wanaweza kawa wanatamani kujua kitu gani cha ziada. G Nako amezungumzia kitu cha masuala ya kuhusiana na jamii. Kuna program ambayo tunafikiria kuifanya kwa Mwanza kuhusu kurudisha kwa jamii. Unaona G Nako amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na masuala ya kijamii. Sasa kama alivyosema, vitu vingine on the going, tukiwa tunaelekea kwenye shughuli ya Mwanza tutawatangazia rasmi ni kitu gani zaidi, lakini kitu chenyewe ni kikubwa zaidi, kitakuwa kinahusiana na masuala ya kijamii, give back to the community. Kwa hiyo tutegemee kwamba kwa watu watakaokuwa wanafuatilia kwa show ya Mwanza, tuta announce ni kitu gani specific ambapo maybe kuna wengine wakazi wa Mwanza wanatamani kujoin na G Nako kwenye masuala ya kijamii, kwa wanaweza wakajoin na G Nako kupitia hii Mintech Tour kwenye masuala ya kijamii. Kwa hiyo definitely issue hiyo ipo, lakini pia kama kwa kingine cha ziada exclusively vitakuwa vinapatikana kupitia G Nako's platform na platform watazitumia habari ambayo tuko na nyinyi. Kama kuna chochote at any time G Nako can consult na watu wanaweza yeah.
Nafikiri swali lako limejibiwa ndugu mwandishi wa habari.
Wameua. Wameua labda mambo ya Nigeria.
Malizia tu Inawezekana kuna wengine
Mimi sijajua kama kwa wasanii pale mlinipata vizuri. Si nitie msisitizo.
Nataka tusikie hapo pia. Orodha ambayo umeitaja tayari ina mashabiki wake ambao atakayekuwa Mwanza anajua kabisa msanii wangu Young Lunya atakuwepo, Mimimazi atakuwepo. Na umesema kwamba kwingine watabadilika kulingana na uhitaji wa mkoa husika.
Na mahitaji ya mkoa husika yeye.
Lakini mini tape yako imebeba nyimbo ambazo zinatosha kabisa kuwalisha Watanzania wote kulingana na ujumbe na burudani uliyoitengeneza kwa ndani yake.
Yeah.
Ikitokea pengine mashabiki wakahitaji zaidi ya mini tape, utafanya kitu cha haraka haraka cha kuhakikisha mashabiki kiu yao inabaki kwamba wapate burudani kubwa zaidi kutoka kwako, mbali ya hizi tu ambazo umeziandaa kwa sasa hivi.
Remix. Maybe remix. Maybe.
Sijajua swali lako limejikita wapi, lakini kwa namna ambavyo nimekuelewa ni kwamba unaona kwamba mini tape yenyewe inatosha kulisha maybe kila mkoa, sivyo? Ya, ni sawa, lakini unajua tuna projects nyingi na mimi watu ambao naenda nao Mwanza na watu ambao nimefanya nao pia projects. Kwa hiyo watahusika kwa namna moja ama nyingine ku make sure kwamba ile Q and beyond inakatwa. Si kama swali lako nimelijibu.
Watu wa Kigoma tunataka na sisi tusikie G Nako atuletee burudani na wako watu wa Mwanza.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu kwa sababu plan zipo, lakini na Mungu pia anapanga. Huenda Mungu anataka kufanyia pia makubwa na hilo pia linawezekana likawepo. Lakini kama sijamaliza, pia wakilishi kutoka A Digital na EF au unaweza ku
EF Outdoor.
Asanteni sana. Nashukuru sana kuwa hapa leo kumsupport G Nako. Mariam, natokea EF Outdoor, AFM na A Digital. So far sisi ni sponsors wa mini tape ya G Nako, tulikuwa pamoja Dodoma and we are looking forward to kuwa pamoja Mwanza na mikoa mingine. Tunaomba wasikilizaji, watazamaji wa mini tape ya G Nako ya Kitimoto wakae tayari kupata exclusive contents kutoka kwa G Nako na A Digital pia na media zote zilizofika hapa leo. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. We are looking forward to work more together. Thank you all.